So tutajifunza habari ya nguvu ya uamsho. Uamsho ni nguvu ya kuinua. Uamsho ni nguvu ya kuinua. Unapokuwepo na uamsho, watu huinuliwa hali zao za kiroho. Na wanapoinuliwa hali zao za kiroho, hawa watu wanainuka kwenye maeneo mengine yote, hata ya kimwili. Lakini uamsho ni nguvu inayozalisha uhai wa kiungu ndani ya mwamini. Kunakuwa na uhai wa kiungu kwamba zile kazi za Mungu ndani ya mwamini zinakuwa hai. Kwa hiyo mwamini ana nguvu ya kutekeleza kila kazi ya Mungu ndani yake, zikiwemo kazi za msamaha, kazi za upendo, za kuvuna roho, kazi za kuwasaidia watu, kazi za kufundisha, vipawa na karama. Tunapoendelea uamsho, bado hapa tunaweka msingi, kwa sababu uamsho wenyewe unakuja nitakapoanza kufundisha Roho Mtakatifu. Bado hapa tunaweka msingi, lakini tutakapoanza kuzungumzia Roho Mtakatifu ndivyo tutakapoanza kuona uhalisia wa uamsho kwenye maisha yao. Kwa hiyo tunaposema uamsho ni hali hata ya akili ya mtu kufanywa upya. Hakuna uamsho kama hakuna upya wa ufahamu. Kwa hiyo uamsho unapokuwepo ni alama ya kukua kiroho. Uamsho ni nguvu ya ajabu ambayo inaweza kurudisha, kurejeza kwenye maisha yako kazi za kiungu zilizopotea, zilizoibiwa, zilizonyang'anywa. Inawezekana kabisa una ukame hata wa kumsifu Mungu. Yaani hamna connection. Yaani tunapokuambia msifu Mungu unaona maudhi. Hawana kitu kingine cha kufanya. Hayo malango ya sifa yakiibiwa, unakosa connection. Hata ukipiga hapa unasikia makelele. Wakiimba utaki. Hamna connection. Lakini uamsho unapokuja, hata vilivyoibiwa vinarejeaga. Ulivyonyang'anywa vinarejea. Ulivyopoteza vinarejea. Utaanza kuona nguvu yako ya kumsifu Mungu iko 100%. Yaani unapata kionjo, unapata ladha ya sifa. Sifa zikianza, unaanza kusikia hata miguu haitulii. Unaelewa? Sio sifa zinaanza wewe ndio unakaa. Jesus. Unajua kitu haiwezekani. Yaani sifa ndo zinaanza, wewe unatafuta kiti ndo unakaa. Hiyo ni dangerous, haipo. Kwa hiyo kuna nguvu ya ajabu sana kunapokuwepo na uamsho. Ndio kitu ambacho adui akitaki ndani ya kanisa, uamsho. Anataka awaone watu wamelala, wamekufa ganzi, wamezimia, wameganda, wamechoka, wamefifia, yani kiroho. Hawana ajenda ya kuwafanya wawe wepesi katika kazi za kiungu. Lakini leo tunasema kwamba adui amechelewa sana, maana uamsho umekuja. Haleluya. Uamsho umekuja. Uamsho ukiwepo hata kuomba uhimizwi. Hamna mtu anakuhimiza. Hamna mtu anakubembeleza. Na hayawi maombi yale umechoka. Yaani maombi unatiririka. Unakuwa kama mashine. Likitoka ombi inaingia hili. Una flow, unaanza kusikia Kunena kwa lugha, kuomba katika roho kunazaliwa. Yaani kuna muunganiko. Yakitoka maombi unaanza kuona connection, unanena. Yanakuja maombi unanena. Yaani kuna flow, kuna flow ya ajabu. Nguvu ya uamsho. Watu hawawi wakavu, yani ni mkavu. Mkavu, unatafuta ombi, yani unatafuta ombi, unatafuta neno la kusema kwa Mungu, unalitafuta. Unaelewa? Network zinakata hapa na pale, zinakata, zinakata, zinakata. Ghafla uko chooni, ghafla uko nje, ghafla una mwelekeo, ghafla umekuwa mtazamaji, ghafla ujielewi. Ujue hapo mtumishi, mpaka maombi yameibiwa. Yeah. Kwa hiyo tarajia kuwa kitu cha ajabu. Unaposikia hili neno lifanyie kazi. Tafuta uamsho, uanzie nyumbani kwako. Ifanye nyumba yako iwe nyumba ya ibada. Jenga madhabahu nyumbani mwako. Ukutane na Mungu kuanzia nyumbani. Wachawi waiogope nyumba yako, waiogope. Nyumba yako usiku na mchana inawaka moto hivi. Uamsho. Nyumba yenyewe inasema uamsho. Haleluya. Inawaka miali ya moto. Unahitaji kuleta taharuki mtaani. Wachawi wote waseme huyu ni nani? Unaanza kuona wachawi Either wafe au waame mtaa au wamfuate Mungu wako. Yaani wachawi wanaanza kutokuwa salama. Sio wachawi unaishi na wewe unaishi. Uamsho ukija unakuwa na athari. Au mtu wa kawaida kawaida. Hata ukiomba watu wanasumbuka, wanasumbuka. Haleluya. Kwa tukasema mambo ambayo yanaweza yakaleta uamsho kwenye maisha yetu. Tukasema ya kwanza, kiu ya Mungu. Tukasema ya pili, neno la kinabii. Very important. Tukasema ya tatu, maombi. Na ya nne tukazungumzia utii. Sasa leo tutaenda mbele kidogo, tutazungumzia unyenyekevu unavyoweza kuzalisha uamsho. Kwanza kabisa, nini maana ya neno unyenyekevu? Nini maana ya neno unyenyekevu? Very important. Unyenyekevu ni hali ya kujikana. Ni hali ya kujikana ili uweze Kuyafuata na kuyatimiliza matakwa ya Kristo. Ni hali ya kujikana ili uweze kufuata na kuyatimiliza matakwa ya Kristo. Biblia inasema ukisoma Luka 9:24, 23, 24, anasema mtu akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe. Amen. Ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Sasa hiki kitendo cha kujikana ni kitendo cha kujinyenyekeza, kujishusha we mwenyewe. Hiki ni kitendo cha hiari, huwa akilazimishwi. Tendo la unyenyekevu huwa linazaliwa kutoka kwenye moyo. Unyenyekevu hauwezi kupretend. Kwa maana ipi? Huwezi kupretend unyenyekevu kwa Baba Mungu, ila unaweza kupretend unyenyekevu kwa wanadamu. Kwa hiyo ili uwepo unyenyekevu lazima uwe ni wa moyo. Amina. Mtu anaweza akajifanyisha yani nyenyekevu, Ana act, lakini hiyo sio kwa Baba, labda kwa wanadamu. Namba 2, unyenyekevu ni hali ya kufa juu ya matakwa yako mwenyewe. Ni hali ya kufa juu ya matakwa yako. You die on your own desires. Ni hali ya kufa juu ya matakwa yako mwenyewe ili uyapishe matakwa ya Kristo yawe hai kwenye maisha yako. Unyenyekevu ni hali ya kuyachukua maisha yako kama sio kitu cha thamani, kama agizo la Kristo. Unyenyekevu ni hali ya kuyachukua maisha yako kama sio kitu cha thamani, kama agizo la Kristo. Kwa mtu mnyenyekevu, cha thamani kwake ni agizo la Kristo. Yuko tayari kuacha chochote afanye anachotaka Kristo. Yuko tayari kuingia gharama yoyote achukue agizo la Kristo. Yuko tayari kuaibika achukue agizo la Kristo. Yuko tayari aonekane hafai achukue agizo la Kristo. Tunapoitwa wanyenyekevu ni wale wenye mioyo yenye utayari kuwa watumwa wa Kristo. Unyenyekevu ni ile hali ya kuwa tayari kuwa mtumwa wa Kristo. Yule dada anaitwa Mariamu akasema, mimi ni mjakazi wako Bwana. Akiwa na maana mimi ni mtumwa wako Bwana, nitumie vile upendavyo. Alikuwa tayari hata ndoa isiwepo, alikuwa tayari kutokueleweka, alikuwa tayari kuingia gharama yoyote. Sasa unapoona mtu amegaili njia zake, Ili achukue agizo la Kristo, huyu anaitwa nani? Mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Unyenyekevu ni moyo wa akili. Unyenyekevu ni moyo wa akili. Mnyenyekevu hajawahi kuwa mjinga. Kule duniani mtu akiwa mnyenyekevu wanamhesabu ni mjinga, lakini kwa watu wa rohoni unyenyekevu sio ujinga. Unyenyekevu ni akili. Kwa nini? Kwa sababu sasa unayafanya ya Kristo, unayafanya ya Kristo yaliyo juu ya kila kitu. Ukumbuke, ukiyaacha yanayopita ukalishika lisilopita, hiyo ni akili. Ukiacha linalodumu hata milele ukashikamana na linalopita, huo ndio ujinga. Lakini kule duniani unaposhikamana kwa usahihi na anachokitaka Kristo, kule tunahesabika sisi ni wajinga. Hata tu Jumatatu umekuja kanisani, Jumanne umekuja kanisani, Jumatano umekuja kanisani, Alhamisi umekuja kanisani, tayari kule wana wasiwasi na ujinga wako. Yaani kuna watu wanateseka hata tu kwa wewe ujio wako kuja kanisani. Kwa sababu haya ni maisha mawili tofauti. Wenyewe unakuona huna akili, lakini mbingu inakuhesabu wewe ndio mwenye akili. Bwana asifiwe. Unyenyekevu ni ujasiri. Ni ujasiri. Unyenyekevu sio unyonge. Ndio maana mimi nakataa mtu akikunja shingo, sio unyenyekevu. Unyenyekevu ni kugaili mambo yako na kuchukua agizo la Kristo. Hata ukiwa umechangamka hivyo kama pilipili, unyenyekevu sio muonekano. Kwa hiyo mtu anaweza kawa sio mnyenyekevu, lakini akikunja shingo kule duniani wanasema ni mnyenyekevu. Kwa hiyo mtu anaanza kuona unyenyekevu ni unyonge, ni unyonge. Huyo ni unyonge wake mwenyewe, ni unyonge wake mwenyewe. Unyenyekevu sio unyonge, unyenyekevu ni ujasiri. Haleluya. Yeah. Unyenyekevu ni tabia ya Kristo. Ni tabia ya Kristo. Hakuna mahali tunaweza kujifunza unyenyekevu katika ufasaha wake isipokuwa kwa Kristo. Anasema kwenye kitabu cha Mathayo 11, ukisoma hapo 29. Anasema jifunzeni kwangu kwa kuwa mimi ni mnyenyekevu na mpole wa moyo. Kwa kuwa mimi ni, yani mimi sawa sawa. Kwa hiyo naomba unielewe, naenda ndani tena kidogo, kwamba unyenyekevu ni Kristo. Naomba kwa sababu ya uzito wa andiko tutalisoma. Moja, tusome.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Kwa hiyo anasema mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo, mjifunze kwangu. Kwa hiyo mahali sahihi pa kujifunza unyenyekevu ni kwenye neno. Haleluya. Kwa sababu neno ndio Kristo. Sasa hivi hatuwezi kusema tutajifunza kwa Yesu aliyeko katika mwili, hayupo. Lakini tuliye naye ni neno. Huyo ni halisi, tunamuona anatembea na sisi, tunamsikia, tunamshika. Haleluya. Yuko na sisi kila mahali. Kwa hiyo huyu neno ndio somo halisi la unyenyekevu ulivyo. Bwana asifiwe. Sikiliza, utaandika tena Mathayo 21:5. Mathayo 21:5. Soma.
Mwambieni binti Sayuni, tazama, mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwanapunda, mtoto wa punda.
Huyo ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo anasema huyo ni mpole. Sasa iko cheo cha upole. Ni zao la vilindi vya unyenyekevu. Mtu anapokuwa mnyenyekevu anatembea katika upole. Kwa maana ipi? Hizi zote mbili, unyenyekevu na upole, zote mbili zina tafsiri sawa. Yaani zile tafsiri za za unyenyekevu ndio za upole. Lakini huyu mpole anaitwa mpole kwa sababu yeye amezama kwenye unyenyekevu. Ameendelea sana, amedumu sana. Bwana asifiwe. Sasa Yesu anajitambulisha, mimi ni mpole. Kwa ukitaka kujua upole, upole ni Yesu, upole ni neno. Haleluya. Tutasoma tena Mathayo 12, Mathayo 12, 19 na 20.
Tasoma kwa jina la Yesu. Hatateta wala hatapaza sauti yake, wala mtu hatasikia sauti yake njiani. Mwanzi uliopondeka hautavunja, wala utambi utokao moshi hautazima, hata ailetapo hukumu ikashinda.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu anaonyesha kwamba hana kisasi. Alipokuja kwa ajili ya kazi ya wokovu, tunamuona Biblia inasema alikuwa mtii hata mauti. Naam, mauti ya msalaba. Anasema tena huyu Yesu alipoenda msalabani, kitu alichokionyesha ni unyenyekevu. Ile kazi ya msalaba, nifuate kwa makini, ile kazi ya msalaba yote inaonyesha picha ya mnyenyekevu. Sikiliza, aliacha enzi na mamlaka na nguvu na uweza na ukuu na usultani, akashuka akachukua namna ya mtumwa, akafa msalabani ili tu afanikishe kazi ya kutumikia wewe upate wokovu.
Aligairi maisha yake ili afanye maisha ya mtu mwingine. Leo thamani tulionayo ni tunda la unyenyekevu wa Yesu. Kama Yesu asingekuwa mnyenyekevu, ile kazi asingeifanya. Asingekubali kuaibika, asingekubali kutukanwa, asingekubali kuvuliwa nguo, asingekubali ile kazi ya maumivu. Lakini aliipokea ile kazi ya maumivu mwanzo mpaka mwisho akiwa Mungu, lakini akakubali kuzaliwa kwenye tumbo la mwanamke. Unyenyekevu. Wewe si utafanya nini uzidi unyenyekevu wa Yesu? Haleluya. Utafanya nini? Muulize jirani yako, wewe utafanya nini ili uzidi unyenyekevu wa Yesu? Mimi na wewe ni zao la kazi ya unyenyekevu. Soma Filipi 2:7.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Jesus. Ili anipate mimi na wewe, ile ni kazi ya unyenyekevu. Kazi ya msalaba ina picha ya unyenyekevu. Kwa mimi kama ni zao la unyenyekevu, basi unyenyekevu lazima uwe maisha yangu. Yaani sina kitu cha kukiishi, nahitaji kuishi unyenyekevu kwa sababu nimetokana na unyenyekevu. Haleluya. Umbo langu la kiroho ni la unyenyekevu. Aliniita huku niwe mnyenyekevu ili nifanye ya kwake, nifanye ya sauti yake, nifanye matakwa yake. Unyenyekevu ndiyo nguvu ya kufanya kila anachokitaka Bwana. Na hapo ndio kuna nguvu ya uamsho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma maandiko. Hebu tuangalie moja kwa moja tunaposoma maandiko. Muda wangu umeisha. Faida za unyenyekevu. Huyu mtu aliwahi kuishi, anaitwa Musa. Biblia inamrekodi Musa kwenye kitabu cha Hesabu 12:3 kwamba ndiye mtu aliyekuwa mnyenyekevu kuliko watu wote duniani. Sasa unaangalia hao. Sasa nilipomfuatilia Musa nikakuja kugundua Musa hajawahi kuishi maisha yake. Hajawahi kuishi maisha yake. Maisha yake yote yalikuwa yamebeba shauri la Bwana. Huduma ya Musa ilikuwa ni huduma yenye gharama kubwa. Kuwatoa watu Misri. Hebu angalia walitokaje Misri, walitokaje? Mungu anamwambia nenda kwa Farao. Bila unyenyekevu huwezi kwenda kwa Farao. Hauwezi.
Kwa Farao. Pamoja na zile ishara na yale mapigo, lakini Mungu mwenyewe ameukaza moyo wa Farao. Alafu anamwambia Musa, nenda kwa Farao mwambie awaachie Israeli waende kuniabudu. Mpaka mapigo yanaisha, yule ni mnyenyekevu. Mpaka mapigo yanaisha, bado akitumwa anaenda, akitumwa anaenda, akitumwa anaenda. Mwite jirani yako, wewe Mungu anakutuma nini? Si Mungu anatuma vitu vidogo vidogo, kashuhudie, toa zaka, sijui mpende jirani yako, msamee ndugu, tena matendo mema. Hivi tungepewa utumishi wa Musa. Sikiliza, ile siku ya pigo la mwisho Mungu anamwambia waambie wana wa Israeli wapake damu kwenye miimo, alafu wachinje mwanakondoo au mbuzi, wamle wamesimama, wasitie chachu yoyote. Musa akatii. Wale watu wakafanya yale maelekezo. Musa akawatoa wana wa Israeli, wakaenda mpaka wanaikabili bahari ya Shamu. Maadui wako pale. Lakini bado Musa akasikia neno la Mungu linamwambia, tulia na utauona wokovu wa Bwana. Wamisri unaoona hao hautawaona tena. Bila unyenyekevu pale mtu unakufa. Lakini mnyenyekevu tumaini lake lote sauti ya Bwana. Biblia ina rekodi katika wanadamu waliowahi kuishi hakutokea mtu mnyenyekevu kama Musa. So ukitaka kuelewa vizuri unyenyekevu, nenda kasome habari ya Musa. Matendo ya Mitume inatoa rekodi moja ya kimaajabu. Musa anasema atatokea nabii kwenye kizazi chenu atakayekuwa kama mimi. Musa ndo anaongea. Fungua Matendo ya Mitume sura ya 3. Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 22 na wa 23. Tusome wote, twende.
Kwa maana Musa kweli alisema ya kwamba Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi. Msikieni yeye katika mambo yote atakayonena nanyi.
23.
Na itakuwa ya kwamba kila mtu asiyemsikiliza nabii huyo ataangamizwa na kutengwa na watu wake.
Na kufanya na kutengwa. Soma tena Matendo ya Mitume 7:37. Karibu soma.
Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Sasa Musa, huyu ni Musa. Hapo anamsema Yesu atakayekuwa kama mimi. Unyenyekevu, yani anauona unyenyekevu uliokuwa kwa Kristo ndio ulikuwa juu yake. Kwa hiyo na wewe ni nabii uliyeinuliwa kwa majira haya ambaye uko kama Kristo. Vikipimwa viwango vya unyenyekevu, uko kama Kristo. Hakuna kitu ufanye, kwa sababu huyo nabii akija Atakachowaambia chochote, msikieni huyo. Huyo nabii akija, anakuja na neno ambalo sisi tuliomfuata huyo nabii, kazi yetu ni kumsikia huyo nabii tu. Na hapo tumekuwa wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja tuangalie faida haraka haraka. Faida ya kwanza ya unyenyekevu ni uamsho. Tasoma Isaya 57:17. Usome. Hey.
Kwa sababu ya uovu wa kutamani kwake naliona hasira, nikampiga. Nalificha uso wangu, nikaona ghadhabu, naye akaendelea kwa ukaidi kuifuata njia ya moyo wake mwenyewe.
Mstari wa 18.
Nimeziona njia zake, nami nitamponya, nitamwongoza pia, nitamrudishia faraja zake, yeye na hao wanaomlilia.
Hapana, sio hilo andiko. Jamani, andiko linasemaje? Kila siku nalisoma. Isaya 57. Bwana asifiwe. Ndio hivyo, kuwa na maandiko mengi mpaka yanakuchanganya. Isaya 57 ngapi? Yes, 15. Asante. Usome.
Maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu.
Bwana asifiwe. Ili kuzifufua roho za wanyenyekevu. Sasa ile kufufua ni uamsho, ni kuinua, kutia uhai. Haleluya. Kwa hiyo wanyenyekevu mbele za Bwana, Mungu anashughulika nao, anauisha, anawapa nguvu, anafufua maisha yao, anafufua njia zao, anafufua kazi za Mungu ndani yao. Mnyenyekevu. Kwa mtu unapokuwa mnyenyekevu kuna faida. Maana uko tayari afanye atakacho, huna njia yako. Kwa uko pale. Sasa unapokuwa pale kwa ajili yake, yeye anaanza kushughulika na vitu vilivyokufa ndani yako. Bwana asifiwe. Ya, namba 2, faida ya pili ya kuwa mnyenyekevu. Wanyenyekevu huziishi baraka. Wanyenyekevu huziishi baraka. Utasoma tu mwenyewe Mathayo 5:5. Namba 3, wanyenyekevu huziishi hekima za mbingu. Wanyenyekevu huziishi hekima za mbingu. Ya. Namba 4, maisha ya wanyenyekevu upambwa kwa mapambo ya wokovu. Maisha Ya wanyenyekevu upambwa kwa mapambo ya wokovu. Namba 5, unyenyekevu ukuingiza kwenye wingi wa ustawi. Unyenyekevu ukuingiza kwenye wingi wa ustawi, abundant prosperity. Unyenyekevu ukuingiza kwenye wingi wa ustawi. Utasoma mwenyewe Zaburi 37:11. Unyenyekevu ukupa vina vya amani na furaha. Unyenyekevu ukupa vina vya amani na furaha. Namba 8, wanyenyekevu wamepewa kudhirithi mbingu. Wanyenyekevu wamepewa kudhirithi mbingu. Utasoma mwenyewe Zaburi 37:29. Namba 9, wanyenyekevu hudumu katika neema. Wanyenyekevu hudumu katika neema. Namba 10, wanyenyekevu uziishi. Wanyenyekevu uishi kibali cha mbingu. Wanyenyekevu uziishi, wanyenyekevu uishi kibali cha mbingu. Yes. Namba 11, wanyenyekevu wamepewa roho ya kutawala. Wamepewa roho ya kutawala. Namba 12 ya mwisho, wanyenyekevu huishi tunda la Roho. Wanyenyekevu huishi tunda la Roho. Kwamba napokuwa mnyenyekevu, upendo utakuwa juu yangu. Furaha na amani tumeziona itakuwa juu yangu. Kiasi kinakuwa juu yangu. Utu wema unakuwa juu yangu. Uvumilivu unakuwa juu yangu. Uaminifu unakuwa juu yangu. Kile kinachokufanya uwe mnyenyekevu ndio hicho hicho kinachokufanya uwe na upendo. Ndio hicho hicho. Kile kinachokufanya uwe mnyenyekevu ndio hicho hicho kinakufanya uwe na utu wema. Kinachokufanya wewe uwe mnyenyekevu kinakufanya pia uwe na self control, unajua mipaka yako. Kwa hiyo mimi na wewe tunapochagua kwamba tutaliishi neno, tunahesabiwa kuwa ni wanyenyekevu. Sasa nikiliishi neno, ina maana nimeishi kazi ya Mungu, kazi ya Mungu, kusudi la Mungu liko hai kwenye maisha yangu. Kila anachokitaka Mungu kinafanyika kutokea ndani yangu kwa sababu tu ya unyenyekevu. Sikiliza, Hawezi kushindwa, hawezi kushindwa. Nguvu ya mnyenyekevu ni mbingu. Mnyenyekevu ukimgusa, mbingu inainuka. Mnyenyekevu hana silaha za kimwili. Hapana. Mnyenyekevu hajawahi kutumika na silaha ya kimwili yoyote. Mnyenyekevu amezivaa silaha zote za Mungu. Ukimwangalia mnyenyekevu utamuona ana chepeo ya wokovu. Ukisoma chepeo ya wokovu, ina maana huyu mtu ana ufahamu wa kiungu. Ule ufahamu wa kiungu ni silaha ya kuwapiga maadui. Inaitwa chepeo ya wokovu. Ile chepeo ya wokovu ni silaha, nisikilize. Chepeo ya wokovu ni silaha linzi, ni silaha linzi, silaha inayolinda. Kwa sababu ukiziangalia silaha za kiungu, kuna silaha inayoshambulia na kuna silaha inayolinda. Ukizisoma zile pale. Haleluya. Huyu mtu anaitwa mnyenyekevu, unaanza kumuona. Kweli imefungwa viunoni. Kweli imefungwa kwenye senta ya maisha yake. Kweli ndio imemshikilia mkanda. Kweli ndio imemshikilia, imefungwa kiunoni kweli. Kwa sababu kweli imemshikilia, ndio imefunga viuno vyake. Kwa hiyo nguvu yake ni kweli. Bwana asifiwe. Mnyenyekevu ana kitu kinaitwa ngao ya imani. Silaha yake, ngao ya imani. Hiyo ngao ya imani ina nguvu ya kuizima mishale yote ya yule adui. Mishale yote ya hiyo adui. Hakuna mshale unapita. Kwa mnyenyekevu yuko salama. Yuko salama. Huwezi kumwona mnyenyekevu kakabwa. Kwa jina la Yesu kashatiwa roba usiku ti kavamiwa. Unaanza kuhangaika kama kuku anataka kuchinjwa. Hey, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haipo. Mnyenyekevu hagusiki. Hagusiki. Hamna kinyamkera, hamna kibwengo, hamna makata, hamna subiani, hamna madhabahu, hamna ramli, hamna kisomo, hamna. Wameshindwa kwa mnyenyekevu. Watu wa Mungu, unyenyekevu ni vita ya Ukristo. Tumeitiwa wito wa unyenyekevu. Ni zao la unyenyekevu. Tumepewa neno ili tuwe unyenyekevu. Tumepewa Roho Mtakatifu atuongoze, sio tujiongoze. Hiyo yani kupewa tu Roho Mtakatifu ni ishara ya maisha ya unyenyekevu. Hakuna mahali unajiongoza. Mwambie jirani yako wewe ni mnyenyekevu. Mwambie kwa sauti wewe ni mnyenyekevu. Sikiliza, Bible inasema utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Leo nataka ung'ang'anie unyenyekevu wako. Nataka utambulishe unyenyekevu wako. Leo nataka usimamishe unyenyekevu wako.
Leo vazi lako unyenyekevu lazima ling'ae. Leo unyenyekevu wako lazima wapige maadui elfu elfu. Leo unyenyekevu wako lazima ulete mema ya mbingu. Leo unyenyekevu wako lazima uzishushe mbingu. Maana Mungu hata gairi kuja kwenye maisha mnyenyekevu ili afufue kila kilicholala. My God. Kuna mambo unayapitia, unahitaji tu kuwa mnyenyekevu ili hayo mambo yafe natural death. Yaani utakuta tu yameanguka, yamelala, asubuhi hayapo, kwa sababu ya unyenyekevu. Kuna mambo hujui utatokaje, utatokaje? Kichwa kimefika mwisho. Lakini nataka nikwambie, wanyenyekevu hawachanganyikiwi. Bwana asifiwe. Wanyenyekevu hawachanganyikiwi. Wanaye Bwana wa mabwana, Simba wa kabila la Yuda. Yeye anaitwa Alpha Omega, aliyeanza akakamilisha. Hey, haleluya. Yeye ambaye siri ya mbingu ilivyo ilizaliwa ndani yake. Siri ya nchi ilivyo ilizaliwa ndani yake. Siri ya mbingu na nchi kuishi, kuendelea kuwepo, inakaa ndani yake. Jesus, yeye ndiye ambaye ana nguvu ya kufanya wewe usichanganyikiwe. Haleluya. Na mimi nikwambie, majira ya kuchanganyikiwa yamepita. Kama uliwahi kuchanganyikiwa ni mnyuma, lakini kuanzia leo hautachanganyikiwa na lolote. Mtu akiitwa mnyenyekevu ana nguvu ya kuweza. Mnyenyekevu hashindwi. Haleluya. Aendi kwa neno lake, anaenda kwa neno la Bwana. Mnyenyekevu ashindwi. Kwa unaweza usielewe nini kitatokea kwa mnyenyekevu, lakini utaona kimetokea. Unaweza usielewe amechukua njia gani, ametumia nini, hey, lakini wewe utaona matokeo. Inawezekana kabisa mnyenyekevu, jambo limetokea ni gumu, akaambiwa tu sifu, sifu. Mnyenyekevu akaacha yote ambayo alitakiwa asumbuke sana, akaingia kwenye malango ya sifa, akaanza kusifu. Mambo yanajitibu yenyewe, mambo yanajitibu yenyewe, mambo yanajijenga yenyewe, yanajirekebisha yenyewe, yanajizalisha yenyewe. Wewe utaona matokeo. Ha, piga kelele kwa Yesu. Ni majira ya uamsho, na mnyenyekevu anaishi ili uamsho uonekane. Hautaonekana goigoi oehai, mtu usieleweka. Wewe ni mnyenyekevu, ni superstar. My God. Mbingu zote zinamwangalia mnyenyekevu. Mbingu zote zina matarajio. Mnyenyekevu hatashindwa hapa. Hapa hatashindwa. Hapa hatashindwa. Hapa Jehova Nisi. Na ndivyo ulivyo. Naomba uweke alama uliposhindwa ndio hapo hapo. Kuanzia sasa hautashindwa jambo lolote. Hey, hautashindwa ndoa, hautashindwa biashara, hautashindwa mahusiano, hautashindwa na kukaa na watu, hautashindwa na jambo lolote. Ngoja nikwambie, mnyenyekevu magonjwa yanamuogopa. Vyanzo vya magonjwa vyote havina nguvu ya kupenya kwenye anga la maisha ya mnyenyekevu. Mwangalie mnyenyekevu, amani na furaha ni fungu lake. Hivi ugonjwa kila unapomtafuta unakuta amani na furaha, amani na furaha, amani na furaha. Kwa miaka yake inapita, inaendelea, ugonjwa hauna sehemu kwa kuwa hamna connection. Mwambie jirani yako, unyenyekevu sio ujinga. Mwambie unyenyekevu sio unyonge. Mwambie kuanzia leo nembo ya unyenyekevu lazima ionekane mbele yako. Watu wajue wewe ni Kristo.
Kama Musa alivyojitambulisha, na wewe ni mnyenyekevu, uko kama Kristo. Piga makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Hebu naomba usimame, kuna kitu. Sema Bwana Yesu. Sema juu ya sauti yako. Sema Bwana Yesu, leo hii nimekubali kwamba mimi ni mnyenyekevu. Sauti yako ndiyo ni kitu cha thamani ninachokijua. Sauti yako ni ya thamani kuliko chochote, na wewe ndiye kitu pekee ulichonipa. Ewe Roho Mtakatifu, kama wewe ulivyoniita niwe mnyenyekevu, leo ninagaili kutokuwa mnyenyekevu. Roho Mtakatifu, zalisha tena neema ya umbo la unyenyekevu kutokea ndani yangu. Bwana Yesu, wewe uliyechukua umbo la unyenyekevu ukatumika kwenye msalaba wa aibu, ukanipa utukufu kwa sababu ya unyenyekevu wako. Leo hii Baba, ili niishi utukufu wako, unyenyekevu ufungamane nami. Kwa jina la Yesu, leo ninaumba nia ya unyenyekevu. Ninaumba hisia ya unyenyekevu. Ninaumba maamuzi ya unyenyekevu. Ninaumba akili ya unyenyekevu. Ninaumba macho ya unyenyekevu. Ninaumba uhai wa unyenyekevu. Kwa jina la Yesu, asili yoyote ya kutokuwa mnyenyekevu imekufa ndani yangu. Asili yoyote ya kutokuwa mnyenyekevu haina muunganiko na mimi. Kuanzia leo, vitu vilivyokufa kwa sababu ya kukosa unyenyekevu, leo naamuru viwe hai ndani yangu. Vilivyoibiwa kwa sababu ya kukosa unyenyekevu, leo navirejesha kwa jina la Yesu. Nafasi iliyopotea kwa kukosa unyenyekevu, leo ninaidai kwa jina la Yesu. Watu waliopotea kwa kukosa unyenyekevu, leo ninawaita kwa jina la Yesu. Ewe Roho Mtakatifu, ninatamka mbele zako maadui wote waliofanya uharibifu kwa sababu walipata nafasi, leo hii nauondoa uharibifu wao, naondoa uharibifu wao kwenye maisha yangu, kwenye malango yangu, kwenye afya yangu, kwenye akili zangu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, katika ulimwengu wa roho, acha nisomeke mimi ni mnyenyekevu. Leo nainua madai kwamba mimi ni mnyenyekevu. Harufu ya unyenyekevu inanena ndani yangu. Kwa jina la Yesu ninatangaza leo alama za unyenyekevu Zinaita mema kutokea ndani yangu. Walionikimbia watanitafuta kwa sababu ya unyenyekevu. E Bwana, fursa zote zilizopotea leo hii nazirudisha kwa sababu ya unyenyekevu. Ule utajiri ulioenda mbali, E Bwana, ninauita kwa sababu ya neema unyenyekevu. Ile huduma ulionipa iliyonyauka leo hii naiamuru imee kwa jina la Yesu. E Bwana, leo natamka ule utambulisho wa ukuu ulionipa uliochukuliwa, leo naurudisha, leo naurudisha kwa jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, leo natamka mimi ni mnyenyekevu, akili zangu ni kubwa, akili zangu ni kubwa. Natembea kwa akili za mbingu, natembea kwa akili za mbingu. Hakuna wakati napungukiwa na akili kwa sababu ya unyenyekevu. Ninayo majibu, ninayo majibu, ninayo majibu, ninayo majibu, ninayo majibu ya mambo magumu, mambo yasiwezekanika. Ninayo majibu. Kuanzia leo ninaona majibu ya maisha yangu, majibu ya